Hapa kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, umegusia mwenye jimbo lako hapo mheshimiwa, na kuna message nyingi sana nilivyosema tupo na wewe hapa zimekuja. Nasema barabara kutoka Banana kuanzia eneo linaloitwa Makaburini pale mpaka kuelekea Kitunda Magore barabarani barabara ni mbovu, magari yanatozwa nauli kubwa. Kwa sisi wananchi nauli ni shilingi 800. Sasa ni lini itatengenezwa? Na wananchi wako wanataka kujua sasa lini hiyo barabara itatengenezwa. Na wanasema wale telami basi Mwanagati ni mji wa kisasa umepimwa, kashindwa nini? Ndivyo wanafuta kujua. Ni nyingi kweli kweli hizo, lakini sasa zote zinafanana, kwa hiyo nimechukulia kwa ujumla wake.
Kwa ujumla.
Hebu ongea kidogo na wananchi wako ambao wanakusikiliza wa eneo lako.
Kwanza mimi nilitarajia tu kwamba kutakuwa na message na malalamiko. Ndio maana nikasema mwenyewe kwamba najua kwamba kuna changamoto ya miundombinu Ukonga. Kwa mfano barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongora ambayo ni barabara kubwa sana kwa kweli. Barabara hii ina changamoto kubwa, lakini haya ni majimbo mawili. Mimi nazungumza, bahati nzuri mimi ni mbunge wa Ukonga, lakini pia ndo naibu waziri wa TAMISEMI, na hii barabara ni ya TARURA. Kwa kimsingi ipo kwangu.
TARURA. Na mimi nataka niseme hivyo
Na tunayo ukitoka Banana mpaka Makaburini hapo Lelini, ni kweli kwamba ilijengwa lami lakini ilijengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo imeharibika kabla ya muda wake. Na ndio yale mashimo ambayo yamechimbika chimbika pale. Kilichofanyika pale ni kwamba hiyo budget sasa hivi ya kuweka lami pale hatukuwa nayo. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo kwa watu wa TARURA, ile barabara itarekebishwa kwa maana kukwanguliwa pale. Kama hatuna uwezo wa kuweka lami basi tupige kifusi au changarawe iweze kupitika wakati wote ule. Hiyo ndio majibu yaliyo pale. Lakini barabara kutoka Relini kwenda Machimbo anapozungumza kuna mkandarasi ametangazwa pale. Kwa mvua katika, lakini sio kiwango cha lami. Kutoka Relini kwenda Machimbo Moshi Bar, hii barabara itarekebishwa kwa kiwango cha changarawe. Ndio taratibu uliopo. Barabara ya kutoka Relini kwenda Kitunda kwenda Kivule Msongora, hapa kutoka Kitunda kwenda mpaka kituo cha polisi, hii itarekebishwa kiwango cha changarawe ambayo inaenda mpaka Mwanagati kwa Mkarange pale, kwa Mparange. Hiyo itarekebishwa kiwango cha changarawe na tenda imeshatangazwa.
kwa mkarani.
Sasa ni bahati mbaya sana wakati mwingine mambo haya
Lini inaanza?
kukianga tanza sasa ni mchakato. Kutangaza tenda maana yake ni inaweza kuwa mpaka miezi miwili, lazima utangaze tenda ushindanishe tenda wale tendara alafu wafungue.
Inaweza ikawa miezi miwili.
Unaweza ukatangaza alafu wale patikana wale walioomba kawa hawajakidhi vigezo. Ninachosema ni kwamba hizi barabara zote ambazo zina shida, viongozi wa eneo hili hasa madiwani wanafahamu.
Hajakidhi vigezo.
Kwa sababu wakati mwingine waheshimiwa madiwani ni muhimu wakasaidia kutoa taarifa kwa wananchi. Wananchi wanalalamika sana maeneo ambayo kuna mabovu ya miundombinu kwa sababu hawana taarifa. Kwa mfano barabara kutoka Kitunda kwenda Kivule. Ni kweli tulipata fedha kutoka serikali, tumshukuru Mheshimiwa Rais, tulipata fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Pale ndio barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Na barabara hii tulipata fedha hivi ni miaka miwili. Pesa zipo kwenye akaunti.
Na hazijatumika.
Na hii barabara ipo chini ya TANROADS, wala sio TARURA, sio halmashauri. Na juzi hapo nimeona mkuu wa mkoa alienda pale. Waliweka TANROADS, waliweka mkandarasi. Inaonekana aliomba kazi akiwa na kazi nyingi, akachukua muda mwingi sana. Mvua ikinyesha ndio utaona analeta greda na chimba chimba barabara. Tukaomba mara sana wakamuondoa. Wamepata mkandarasi mwingine. Huyu naye alikuwa ameanza kuweka kifusi, na wananchi wanapozungumza wananchi wa eneo hili wanajua ni mashahidi. Shida mvua imenyesha. Hivi juzi jana nilikuwa pale. Ananiambia mheshimiwa, nikimwaga kifusi kinakuwa tope. Kwa hiyo wanapitisha greda kukwangua kwangua, lakini baada ya mvua kuisha, barabara ambayo ina uhakika kuwekwa lami ni kilomita 3.2 kutoka Kitunda mpaka Kivule Mwembeni. Lakini kuanzia pale mpaka Msongora hiyo ni sehemu ya TANROADS na kifusi kipo naendelea kurekebishwa. Lakini almost jimbo zima kuna maeneo mengi ambayo unajua Ukonga kwa sehemu kubwa. Barabara ya lami ni hii tu kutoka hapa kwenda kutoka Banana kwenda Chanika kwenda Pugu. Ndio lami. Sehemu zingine zote ni either ni michanga au ni vifusi. Kwa hiyo tunajitahidi kurekebisha baadhi ya maeneo ya barabara kubwa zile tufanye kazi. Lakini tumeomba pesa. Tumeomba kama bilioni 8 hivi ili tupate barabara zile kubwa. Kwa mfano barabara ya Moshi Bar kutoka hapa Mombasa Moshi Bar. Lami na yenyewe ilijengwa chini ya kiwango, lakini imeharibika sana. Ndio unatoka hapo unaenda mpaka Moshi Bar, unaenda mpaka kwa Mkulemba, unakuja mpaka Kanyigo. Yote hiyo wakati wa mvua inakuwa na shida. Lakini yote ipo kwenye mikakati inatengenezwa. Sasa cha muhimu ni kwamba walikuwa wa TARURA wanatengeneza barabara hizi, lakini wanaweka vifusi.
Taarifa.
Njia zote ambazo zina shida Ukonga, hakuna barabara ambayo haijawahi kurekebishwa. Shida ni kwamba waliweka vifusi, hawakuchimba mitaro. Na wakati mwingine kuna malalamiko pia kwa wananchi, kwa sababu watu wamejenga kwenye mapalio ya maji. Sasa ukiweka kifusi hapa, mvua ikinyesha maana yake maji yanatuama. Sasa hawezi kwenda kushoto wala kulia.
Wala kulia.
Na wananchi wanakataa kutengeneza mitaro kwa sababu ukichimba mtaro unapeleka kwenye shamba lake au nyumbani kwake. Kwa hiyo tunafika hapa, unakuta kwamba maji kwa mfano barabara ya Bomba Mbili ni mbovu, lakini kila mwaka inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini kuchimba mtaro ni mrefu sana, gharama kubwa sana. Yaani kuchimba mtaro ni zaidi ya gharama kuweka kifusi pale.
Hawapo tayari kukubali kutengeneza diversion ili maji. Kwa hiyo niombe pia, tunaposema barabara zitengenezwe, lazima tukubaliane pia kwamba unaponunua ardhi, na hasa viongozi wetu mitaa ambao wanaenda kuchaguliwa kesho, wanapopatikana wananchi wasijenge kwenye mapitio ya maji. Kama sehemu ni bonde, mvua ikinyesha, inaweza kama muda mrefu ikinyesha siku wote, maji yatafuata mkondo wake. Kwa hiyo changamoto ambayo pia tunaikuta hapo.
Haya.
Kwa hiyo naomba tu kwamba kwa neno la mwisho, ninafahamu kwamba kuna changamoto na maeneo yote tunayafahamu yameainishwa, yatashughulikiwa. Shida ya wananchi hawa, wananchi wangu hawa wanasema sana wakati wa mvua.
Taarifa.
Kwa mfano maeneo mengine eneo lilikuwa ni bovu, hawakusema. Yaani kiongozi wake wa mtaa hakusema, diwani hakusema, mwananchi hakusema. Sasa mvua imenyesha ndio ameshindwa kupita anasema. Watu kwa hiyo ni muhimu tu tunapeana taarifa mapema hata
Ngoja
Sawa, tutarudi mheshimiwa
kabla ya mvua kunyesha.
tutarudi tutafute njia nzuri ya kufikisha hayo mambo.
kuzungumza hayo mambo, na mpaka message nyingine nauliza, bwana mheshimiwa alivyokuwa huku aliziona nazo hizo kama changamoto za kibinadamu ama watu wengine?
Ngoja atatuambia.
Bado tuko naye, lakini kubwa zaidi ni katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na changamoto zake, namna ushiriki, maana tumesikia vyama vingine havishiriki na watu wengine hiyo mtaani.
Hiyo mtaani.
Sasa mwenyewe atasemaje?
Tumsikie yeye atuambie.
Sangine na ujumbe kaja nao hapa, bwana kapenyeziwa, sisi tupo au vipi?
Tupo.